Niko vizuri kaka.
Sasa bwana mzee Utopolo, tuzungumzie kwa kile kilichoweza kutokea pale jana ambapo kauli yako ulisema kwamba unaenda kumuuliza maswali Azam ni kwa nini kamtafuna mai wako, lakini mwisho wa siku maswali yamekuwa ni kama vile mepesi mepesi, kaweza kuyajibu haraka haraka.
Mwamuzi kwanza hakuwa fair play, na kati naongea hapa nikiwa kama rais wote Tanzania, kuna kipengele nimekiongea kwamba mpira wa jana ulikuwa na makando makando, na makando makando ulikuwa upande wa linesman pamoja na marefari. Linesman kuna kipindi fulani yani mipira ilikuwa inapigwa ile mirefu kama ile iliyopigwa nani kule Zanzibar kule. Mwisho wa siku sasa mtu unaona kachomoka kule katikati ya uwanja anakuja kutangulia mbele anamwacha beki wa Azam. Mwisho wa siku utasikia kibendera pyeng kwamba ni offside. Kuna rafu nyingi zilikuwa zinafanywa upande wetu, lakini mwisho wa siku tukifanya sisi kidogo tunaona kadi ya njano, lakini huku kwa Azam FC kwa wafunga madirisha kuna kadi ya njano. Ukiangalia hata kwenye dakika kama ya 80 85 au na sita hivi tu ilifanyika faulo moja kwenye lango la Azam wafunga madirisha, tukajua ile ngoma ile miguu ya mtu mzima, lakini unaona refari kapeta pale. Kwa hiyo unaona jinsi gani refari yule alikuwa na matokeo yake mwenyewe binafsi, sijui kasha alikuwa na ndio maana hata kwenye zile dakika 90 zilivyoisha wakasema man of the match wa mchezo ule anatoka Azam FC, mpaka tukashangaa tukasema kwa nini wasimpe refari na linesman wake, kwa sababu jana ilitakiwa linesman na refari wake man of the match. Sasa mimi nashangaa naenda kumgia linesman nani man of the match mchezaji wa Azam FC, mpaka watu tukabaki tunashangaa pale. Unasema Mambo makubwa wapi?
kafanya mambo makubwa.
Kapuyanga puyanga mpira jana ulishamshinda ule kaka. Mimi nimekuambia jana mpira linesman pamoja na refari wake, ule mpira jana umeubolonga. Yale tukisema ni maelekezo kwa kweli, kwa sababu haiwezekani mpinzani afanye rafu, unaongea kwa mdomo tu kadi ya njano utoi. Alafu huku nani tukifanya kosa kidogo tu kadi ya njano. Sasa unafikiri unapokwenda kugawa kadi za njano kama umeme, mwisho wa siku sasa kiwa mchezaji akaenda kufanya foul ya pili, ina maana ikitoka nyingine maana nyekundu. Na ndio maana sasa ukipata kadi ya njano ina maana kashakutoa mchezoni. Kwa hiyo maana wewe utakuwa unacheza kwa tahadhari kwamba hapa nikimgusa tu mchezaji huyu kwamba nakula umeme natolewa nje na gari kwenda kwa gharimu wenzie. Kwa hiyo sasa mchezo wa leo ulikuwa wa upande mmoja na man the match referee na linesman wake. Ndio maana niwaomba viongozi wa Yanga na
Lakini wanasema hivi, mnalalamika nini wakati ndio uwezo ndio ulipoishia hapo?
Uwezo umeishia wapi? Ukijua Kwanza nikwambie katika mchezo wa jana walobwa bwaja sana, sio Azam FC wala sio nani, wao watoto wa Mudi hawa, kwa sababu mimi unajua bwana Chelsea duniani kote wanakuambia bora ukose vyote lakini upate akili, kwa sababu mimi sijawahi kuona mtu ambaye ulicheza naye Azam huyu huyu msimu huu kwamba mechi ya kwanza ulipocheza naye kakudunga umebwaga pointi tatu zote, kabeba ile mfunga madishi, wewe umetoka na ubulia pale chuma mbili Azam Energy mbili, hujambulia hata point.
Mnalalamika kitu gani?
Lakini mimi nimekwenda pale nimemkamata Azam FC mfunga madishi akiwa yeye mwenyeji anajua kabisa Sonzo panga ameweka wapi, lakini pien sare. Lakini unaona jinsi gani kwamba anayeshangilia toto la muda ambalo lilidundwa. Yani mimi nimechukua point moja, mimi nimechukua point moja, mimi ni kidume. Wewe ambao ulicheza na hao ambao nimecheza nao nimeambulia point moja, ulishindwa hata kuambulia hicho kipointi kimoja. Alafu mwisho wa siku unanicheka mimi, mnasema hilo sare. Hivyo kweli una akili timamu kweli? Hata ndege yenyewe inaweza kukucheka shekhe. Yaani wewe unanicheka mimi kupata pointi moja, na wakati wewe mwenyewe ulicheza naye Azam hawa, mwisho wa siku ushindwa hata kuambulia pointi moja. Ndio maana nimekwambia duniani kote kosa vitu vyote, lakini usije kukosa akili kaka. Kwa hiyo tuambie waliofurahia jana zaidi, wala sio wafunga madishi. Watoto muda umefurahi kweli kweli kaka, na sijajua wanachokifurahia kitu gani, kwa sababu ukiangalia mimi nimepata pointi moja. Ah, mwenzangu aliambulia nini? Kaambulia patupu, sifuri ni nini? Sifuri maana yake ni tupu. Kwa hiyo sasa ninachoona cha maajabu watoto wa Modi kushangilia sare, lakini sasa kushangilia kwa sababu yule ni shoga yake, kwa sababu tunavyosemaga yule Azam yule ni shoga yake, wale wakikutana Asha na Ashura pipa na mfuniko wale, shamba la Bwana Eli mbuzi wa Bwana Eli. Kwa hiyo ni wajibu wake kushangilia.
Na ndio anasema kwamba mwamuzi jana alikuwa fair kote kote, hakuibeba upande fulani, yani alikuwa ni kote kote.
Ah, na ndio maana nimekwambia hili toto la Mudi lazima limshangilie maamuzi, kwa sababu mchezo wa jana unapoona wewe kama right kwa maamuzi yale, kama alright tungepata ushindi jana tukaondoka na pointi tatu pale jana Lupaso, mtoto wa Mudi moja kwa moja maneno unaongea mimi utasikia linesman hakuwa fair, referee hakuwa fair, ila kwa sababu tumetoka sare ndio hiyo mtoto wa Mudi anakwambia mwamuzi alikuwa fair, sijui nielewana sijui. Unajua siku zote mtu ambaye alikuwa anategemea ufungwe, mwisho wa siku sasa anaona sare. Kwa hiyo sasa hii sare yeye mwenyewe kwanza anajipongeza kwa sababu anakwambia nimetupa alama mbili. Kwa hiyo alama mbili hizi kuelekea michezo itakayofuata, yeye anacheza na Pamba si Jumatano si Juma ngapi huko. Kwa hiyo anaona jinsi gani kwamba lile gepu kama limepungua, kwa sababu mpaka sasa hivi namzidi pointi 6 bila kukosea. Sasa ukipiga mahesabu haraka haraka toto la Mudi sasa, kwa sababu ile mechi ya kule na wale nani wale TRA iliahirishwa anaenda kucheza na Pamba. Sasa ieleweki kwenye matokeo yale. Kama Pamba atamkazia kule tutasema afadhali, lakini kama litaenda kushinda na maana itabaki la gepu pointi 3, na ndio maana toto la Mudi jana limefurahi kweli kweli. Lakini mimi naangalia hawa chakalikaji wanavyopiga kelele, Wanavyopiga kama ana kikosi vile. Ah, twende tukaangalia mechi dhidi ya Pamba kule.
Labda ni kitu gani ambacho ama ni tukio gani ambalo linakufanya wewe uamini kwamba jana kuna uchezeshaji fulani wa matokeo pale?
Matokeo kama nilivyoeleza, kosa la kwanza linesman, kwanza mchezaji unamwona anatoka kwa jitihada, anatoka katikati ya uwanja, anampita kiungo wa Azam, anampita beki wa Azam, anakwenda mbele, anakuwa mbele ya wachezaji wote. Huyu katoka tumia jitihada kubwa, ujue kukimbia ujue. Sasa kama kampita Bernard kiungo wakati, kampita beki, hao wote walikuwa mbele ya huyu mchezaji wa Yanga. Sasa mwisho wa siku huyu amejitoa, amekimbia misili ya bodaboda, ameenda kuwapita wale wote, utasemaje offside? Offside mimi ninavyoijua, unapigwa mpira mrefu, unakukuta wewe umesimama kama mstimu wa umeme, yani ni sawasawa unakwambia umesimama kama golikipa. Huyo ndio unasema offside. Lakini inakuwaje mtu anatoka mbio kule anakwenda kumpita kiungo, anaenda kumpita beki, mwisho siku utasema offside. Offside gani hiyo kaka? Mtu katumia juhudi zake za kukimbia. Wanakuambia tanguliza mpira tuone juhudi za mbio. Kwa hiyo wanakuambia msingi mbio. Sasa mtu anakuwa na msingi wake mjini wa mbio. Sasa anawapita wote hawa. Lakini wanakuambia offside. Offside gani imetoka wapi hapo? Ndio maana nimekwambia mpira jana linesman na refa wao wamepuyanga. Haya, tuachane na hiyo. Kwa nini mchezaji wetu anafanyiwa faulo na wale wafunga madishi? Kwa nini unashindwa kuwaadhibu kwa kadi ya njano? Kwa sababu kadi ya njano, huyu ukimpa kadi ya njano wengine wanakuwa waoga, sijui naelewana sijui. Lakini kama unashindwa kutoa kadi nyekundu, hawa wengine madhambi yanaendelea, kwa sababu wanajua kabisa refari hapa Rose Muhando anatubeba sisi, hata tukifanya faul atuonyeshi kadi za njano. Ndio hapo unasikia mchezaji kaumizwa. Haya, tuachane na wale wa kadi za njano. Kwetu sisi kwa nini kadi zilikuwa njano? Wewe umehesabu kadi za njano kwetu sisi. Jana kadi za njano kwetu 5, kama sio 5 6. Twende kwa wafunga madishi.
Ni kadi nyingi sana.
6. Sasa kuwamaliza wachezaji wote zimebaki katika kadi 6, na maana katika wachezaji 11 wamebaki wachezaji wao wangapi? Watano. Sasa wewe uone kama refa na maliza leo walikuwa wana mchezo wa mchongo. Tuachane na hiyo. Kwenye dakika ya 80 kama na 85 na 6 hivi ilipatikana penalty ya wazi, referee kameza kifilimbi pale. Sasa ile penalty kama ingepatikana kwa Azam kwa mida ile, wanakwambia haimruhusu hata kuku kumeza punje. Ile ngoma ingeweka kati ya mguu ya mtu mzima pale.
Kwenye hiyo penalti tumezungumza na Ahmed Ali kwenye uchambuzi wake, kwa jicho lake la nyama, anakwambia kiuchambuzi zaidi ile sio penalti ile tena, yule aliyedondoka ambaye ni Prince Dube alitakiwa kupewa kadi kabisa kwa kumdanganya mwamuzi.
Yaani kwanza mimi ninachokishangaa, yaani wanakwambia kesi ya fisi kampelekee fisi au kesi ya ngedere kampelekee ngedere. Hivi nalitoka lini? Ame si ndio msemaji wewe unamzungumzia Ame au leo amebadilika? Maana pale kuna yule mchambuzi wa mchongo la Jemedari Saidi, maana yule Jemedari Saidi wa mchongo ile ni shabiki la watoto wa Modi.
Msemaji la CAF.
Sasa hivi leo kweli Ame akawa mchambuzi wa mpira ndugu zanguni. Hivi kweli jamani, hii dunia si inavaa kaptula. Kwanza leo Ame akawa mchambuzi jamani. Mnakuwa mnatukana mpira Sasa leo Ame aenda kaitetee Yanga. Hivi inawezekana kweli? Na wakati yeye mwenyewe kwenye timu yake kule anaiombea Yanga leo kesho masaa haya haya dakika hizo hizo Yanga ipoteze pointi, isichukue hata pointi. Hata ile ya jana yenyewe ingawa wanashangilia sana watoto wa Mudi na Azam FC kwamba yani pale wenyewe anajilaumu ujue kwamba nitamani hizi pointi zote abebe Azam ili tulingane, kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza Yes alipotezaga pointi tatu zote muhimu. Sasa jana alikuwa anategemea mchezo ule wa jana tungeweza kupoteza ili tulingane sasa kimichezo kwamba wote tumefungwa na wale wa uzalambalamba. Sasa wewe leo hii kweli ukamgee kipaza Bara Choice yule Ame awe mchambuzi wa mpira wa jana Azam dhidi ya Yanga, hivi unakwenda kutafuta nini hapo? Yesu unataka kwenda kutafuta balaa bure hapo. Ame kweli aende kaianze kuisifia Yanga kwa na kati timu lake lenyewe anaona wanacheza pila kombolela wachakalikaji wale wanatafuta Mungu nisaidie tu msimu wa bebe kombe. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Ame lazima avutie kwake. Wewe Ame naye mchambuzi jamani.
Kwa kuna utoaji wa kitu pale jana.
Unasema
Kwa kuna utoaji wa kitu pale jana.
jana ule mpira ulikuwa mpira maelekezo pale, kulikuwa na mpira sheke pale, kulikuwa kuna mpira maelekezo kwamba Yanga aidha poteze pointi ama hata sare inawatosha. Na ndio maana mimi nimekwambia nikiwa kama rais wa wote Tanzania bwana Chesi, ile ya Dube ile kwenye dakika 80 na ambao anasema zimruhusu hata dakika nani kuku kumeza punje, haki ya Mungu, ile penalti kama angepata Azam FC ile ingewekwa mtu mzima, lakini sasa refa akiangalia mida ile leo ya wakwambia leo magharibi mwa roho ile ngoma ndio inapatikana kwa Azam FC. Haya, ngoma kati ile miguu ya mtu mzima, ila kwa sababu Yanga wakasema hapa sasa tukisema tumpe penalty Yanga moja kwa moja anakwenda kuondoka na pointi tatu muhimu. Mwisho wa siku sasa lile gap la watoto wa Mudi watashindwa kulipunguza hapa. Hapo ngoma bora tupete, na ndio maana marefari wa jana mbingu sijui kama ataiona kia Mungu, na ndio maana kesho kuna kuja kupatikana AFCON hapa. Sasa sasa wewe unafikiri kwa mchezo ule wewe na unafikiri wale kafa Akija kuna refari gani atakaenda kuchukuliwa pale aenda kachezesha AFCON? Na wakati huku kwenye ligi kuu kwenye anapo Yanga, je, huko kwenye michuano ya kimataifa ataenda kwa tunaona wataboronga kabisa kule. Kwa hiyo marefari wao wanajifunza kulingana na protocol ya kimpira, wafuate vipengele yenye kifungo nywi. Kwa hiyo mchezo wa jana ulikuwa wa upande mmoja kwa Azam FC wakafunga madishi. Ndio maana nimekwambia sisi tuna wachezaji wao wanachakalikaji. Sasa wachakalikaji jana wamebebwa pale. Mbereko kabisa tunaiona kabisa hivi. Yaani Azam FC na wale watoto wa Modi. Shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Yaani jana nimecheza na timu hizi mbili. Toto wa Modi pamoja na Azam wafunga madishi.
Baada ya mchezo kutamatika, wachambuzi wamekuja na kusema kwamba kwa sasa hivi ama ni kwa msimu huu Yanga ana wakati mgumu sana kwa swala la kuchukua ubingwa, ana kazi ya kufanya nzito sana.
Kwanza katika watu ambao mimi siwafuatiliaji katika kwenye maredio ama kwenye TV, wachambuzi wa kibongobongo. Kwanza ukiangalia asilimia kubwa wachambuzi wa kibongo wengi haipendi Yanga, sijui nielewana, sijui wengi ni shabiki wa watoto wa Mudi, sijui nielewana, sijui. Kwa hiyo mchambuzi wa kibongobongo mimi hata nikisikia anaanza kuchambua mpira kwenye TV au redio, lazima na TV yenyewe na redio yenyewe naondoka, kwa sababu kwanza wachambuzi wengi wa kibongobongo wengi fata bendera fata upepo, kwa sababu wakimwona mchezaji siku hiyo kawika, huyo huyo kesho anainuka naye. Wakiona sijui timu hii imeboronga, kesho huyo, yani wale kama nani wale watabiri wa hali ya hewa, wakishaona mawingu mawingu utasikia kesho kuna mvua, wakiona upepo upepo utasikia kesho upepo utavuma mkubwa. Wachambuzi, yani wachambuzi sasa na wale watabiri wa hali ya hewa, yeye akiona wingu tutasikia kesho kuna bonge la mvua, akiona joto utasikia kesho kutakuwa kuna bonge la joto. Sasa wale mimi nimekwambia wachambuzi wa kibongo bongo sio, kwa sababu hawa ni bendera fata upepo, yani wanashindwa kutoka. Wewe chukua TV mbili kwamba weka mpira wa nani wa Ulaya, angalia wachambuzi wa Kiulaya waya, angalia wachambuzi wa kibongobongo, angalia wachambuzi wa kibongobongo, unaona kabisa hawa bendera fuata upepo hawa, yani wanafuata kile kilichoendana jana, sijui nielewana sijui. Yani kwanza wewe ukitaka kupiga hesabu, angalia Yanga siku ikishinda, wewe ukitaka kuamini wachambuzi wa kibongobongo, angalia siku Yanga ikishinda goli nyingi, sikiliza asubuhi uchambuzi wake. Yaani wakimchongo mchongo tu. Sasa siku Yanga labda kwa mfano kama jana ndio sare ile. Mama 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 mama, yani unaona kabisa wachambuzi wamekaa kimchongo mchongo kabisa. Kwa hiyo wachambuzi wa kibongo hamna mchambuzi hapa, wengi bendera fata na popema namna hii. Kwa hiyo tuwaambie wachambuzi wa kibongo wamesomea kuchambua mpira, wachambue mpira. Mtu alipoboronga azungumzie pale kaboronga, na kama mtu kafanya vizuri aseme kafanya vizuri. Kama unaona Yanga ikishindaga goli 5, wao mzungumzie kocha. Ndio hiyo bendera fata upepo. Yaani siku Yanga akishinda goli nyingi, habari ya kocha asubuhi utuzisikii. Ila siku akitoa sare au akishinda goli moja, basi asubuhi oh, viongozi wa Yanga watafute kocha pale, hamna kocha pale. Sasa hao wamekuwa mashabiki ama wachambuzi? Kwa sababu mimi najua mambo yale anaongeleaga mshabiki, lakini sasa wewe mchambuzi unakaa kabisa kwenye media unaanza kwa sababu jana Yanga kashinda goli moja, oh, watafute kocha. Mbona akishinda goli 5 mbona useme kwa viongozi wa Yanga tafute kocha? Kwa hiyo hawa wachambuzi wa kibongo bongo sijajua nani mpira walienda kusomea wapi, au ndio tuseme ndio mapenzi ya watoto wa Mudi, sijaelewa. Lakini okay, tu yote kwa yote tuache waendelee kuchambua, kwa sababu kila mmoja anakwambia anachambua anavyojisikia. Kwa kila mmoja anachambua anavyojisikia, lakini sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga, sisi kile tunachokipata uwanjani tunalizika nacho. Mpaka sasa hivi hatujapoteza hata mchezo mmoja, tumetoa sare mechi tatu, lakini katika mechi tatu hizo tunajua wapi tunakwenda kuzichukulia pointi tatu muhimu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga, sisi tunajua kwenye mchezo ambao tukiwa sio wenyeji zidi ya watoto wa Mudi kule tumetoa sare. Jana Azam FC akiwa yeye mwenyeji kwamba tumetoa sare. Sasa subiri atakapokuwa mwenyeji tunampeleka, tunakwenda kumgaragaza kweli kweli yule. Mfunga madishi tunamgaragaza, watoto wa Mudi tunagaragaza. Wewe subiri kwanza, utaona kwenye mzunguko wa pili tutafanya big the changes. Tunakwenda kucelebrate msimu huu.
Na mwisho la kumalizia.
Bwana, mimi kama rais wa keke wote Tanzania nazidi kubanduka, niwaambie mashabiki na wanachama wote kwamba wasisikilize wachambuzi wa kibongobongo. Yanga tunao na bado tunatamba nao, wachezaji tunao na bado tunatamba nayo, kocha wetu anajitahidi kufanya bila mchango. Ukitaka kujua kabisa, hata mashabiki wenyewe wana mihemko. Jana wakati nipo kwenye majukwaa, watu wakawa walivyomwona Pacome tu, watu wakawa wanamlilia Pacome. Oh, Pacome ingie baba, huyo Pacome anaenda sasa hivi tunaenda kunyanyua kopa.
Inaonyesha kwamba Pacome ndio Yanga yenyewe.
Yaani jana naambia mimi nilipoamini hata mashabiki wenyewe mchongo vile vile, kwa sababu jana walivyomwona Pacome anaenda kufanya warm up kule, anaenda kufanya mazoezi kule, basi unaambia kinaweza kawa kibao kwa kocha viungo pale, wewe ingie Pacome, Pacome anaenda kutufanya tunyanyue kopa sasa hivi. Alivyotolewa muda toka alivyoingia Pacome pale, watu wanapiga makofi. Mpaka dakika 90, bora Pacome asinge. Sasa unaona sasa, yaani hata mashabiki wenyewe wanabadilika badilika kama kinyonga, waeleweki kama bunduki ya askari, mbele chuma nyuma mbao. Kwa hiyo tusifate miemko, tufuate protocol, tuangalie timu yetu inacheza chezaje, twende tukaisapoti.
Pale ambapo tunaona kabisa leo tumechukua pointi tatu muhimu, tunapiga makofi. Pale tunapochukua pointi moja tunasema mipango sio matumizi, kwamba tulitamani kikubwa, hiki kidogo tulichokuwa nacho tushukuru. Kuna mtu mpaka sasa hivi kashadundwa, sisi tumepoteza, sio tujadundwa, tumetoa sare, sio unaelewana. Kuna mtu kachapika kabwaga pointi tatu zote muhimu, lakini sisi mpaka sasa hivi tumedondosha pointi mbili mbili hivi, kata aliyodondosha pointi mbili mbili na aliyodondosha pointi tatu hivi, nani yuko bora? Nani na wachezaji, nani anachakalikaje hapo? Hebu tuache na mambo ya nani, tuchambue mpira. Nyewe wachambuzi wa kibongobongo, hebu wafuateni hata wenzenu wa Ulaya wanapochambua mpira, waegemei protocol, kwa sababu mchambuzi nitakuwa siegemee upande wowote, afate protocol na mpira miguu, basi utakuwa mchambuzi bora. Lakini kama utakuwa unaegemea upande mmoja, hata mtoto mdogo atakucheka. Mimi kama rais wote Tanzania tunajiwinda mzee, hii ile ya jana ile ya Azam FC afunga madishi ile tushaachana nayo, tumepata sare kila hatua moja dua, tumepiga dua. Sasa mechi itakayofuata dhidi ya TRA siku ya Jumatano, rais wa hakika wote Tanzania, rais nitakuwepo pale Arusha. Eh bwana, huyu nani TRA, bwana atajuta. Mimi sijawahi.